Wanasema mkienda kufundwa
Mm.
kule mnafundishwa mafiga matatu.
Mhm.
Mafiga matatu haya hayamaanishi kwamba uwe na heshima sijui nini. Maana yake ukiwa umebeba ile ndoo wanavyofundishwa kichwani,
Ndio. Mm.
lazima ukubebe kidumu, lazima ukubebe kidumu, kwenye mgongo umebeba mtoto. Hivyo unajua maana zile picha ambazo mwanamke amepigwa wa zamani, ana ndoo, ana kidumu kidogo, kidumu kidogo, mtoto nyuma mgongoni.
Ehe. Ehe. Eh. Mgongoni. Ndio.
Ndio yale mafiga matatu, figa la kwanza, la pili, la tatu.
Mm.
Figa kubwa ndo ile ndoo kubwa ambayo mpaka hayo maji yaishe ndo tunahitaji msaada wa kindoo cha huku, kidumu kimeisha na huku.
Aha. Ehe. Mume huyo.
Ndio maana yake. Ndio maana kuna kipindi watu wengi hasa wanaume walikuwa wanakataza wanawake wao kwenda kufanyiwa kitchen party.
Mhm. Mm. Mm.
Wanaamini wanapewa mafunzo ambayo sio sahihi, na ndio maana ndoa nyingi zinavunjika, kwa sababu kule kwenye ndoa kule vitu ambavyo watu wanafundishwa, mafunzo ya ndoa ni tofauti na uhalisia unaokuja kuishi katika ndoa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo MC Jojo, usaliti upo, na ukiwauliza kwa nini una mtu wa nje, anakuambia yule wa nje mtamu na ndio roho yangu. Huyu unaishi naye mumeo wa nini au mkeo wa nini? Anakuambia mazoea, tunalea watoto.
Ah, umemaliza Diva?
Na ndio maana umetabasamu.
Umemaliza?
Nimemaliza, mdomo mnaufunga.
Tukianza kwenye mafiga matatu, si kweli kama mafiga matatu fundo lake na tafsiri yake kwamba uwe na mume ambaye ni ndoo kubwa kichwani, alafu uwe na mtu mwingine pembeni, mwanamume mwingine ambaye ni mchepuko na mwanamume mwingine mchepuko, si kweli. Mafiga matatu ina maana tofauti kabisa na watu wanavyodhani, wanavyofikiria. Na hata kama kuna mwanamume alikataa mwanamke wake asifanyiwe kitchen party kwa sababu ya kuhofia kama atafundishwa jinsi ya kubeba mafiga matatu, na mtu wa hofu, wala si hivyo, wala si maana yake ni hiyo. Kwa wale makungwi wanafunda wali ndani, hakuna maana hiyo, maana yake ni nyingine tofauti kabisa. Lakini pia yale mafiga matatu, naomba nitoe tu kwa juu juu. Figa la kwanza lile kubwa, na la kwanza ambao unaanza kufundiwa, maana mafiga hayakai kichwani, mafiga hayakai mkononi, mafiga yanakaa chini ardhini, ndio yanapangwa, alafu katikati ndio unawekwa mkaa au kuni.
Ambao ndo unatoa moto.
Figa la kwanza ni mume wako. Figa la pili ni familia au wazazi wa mume wako. Figa la tatu ni wazazi wako. Kwa unatakiwa ujali familia zote, hizi familia zote zako, na huyo mume wako pia na nafasi yake. Mume ana nafasi yake, familia zile mbili zina nafasi yake. Wewe pale kuni ambayo inatengewa pale katikati au makaa yanawekwa pale, ndio wewe. Kwamba bila wewe ni moto, lakini bila mafiga sufuria juu haiwezi kukaa. Familia sasa, watoto wako pale juu. Kwa hiyo hakuna tofauti nyingine kama watu wanavyodhani. Unajua dhana, hakatazwi mtu kudhani, anaruhusiwa, lakini wanavyodhani watu sivyo maana yake ilivyo. Tukija kwa watu kuchepuka, awe mwanamume au mwanamke, ndoa zina siri kubwa sana. Na ukimwona mpaka mwanamume au mwanamke, hususan mwanamke hasa, acha nimsemee mwanamke, ukimwona mpaka mwanamke anatoka ndani ya ndoa kwenda kutafuta faraja sehemu nyingine, kuna kitu kinamhusudi ndani ya ndoa yake,
Anaifuata.
kina kitu kinamuumiza ndani ya ndoa yake. Lakini ukiona wanamume, yani wako wanaume imekuwa kama mila na desturi, na haturuhusiwi. Kuna dini ambayo inafunga mwanamke anaolewa ndoa hiyo moja, lakini mwanamume anaweza kuoa wanawake zaidi ya watatu.
Dini ya Kiislamu na kimila nafikiri pia.
Komo yake ni 4. Na kuna mila hizo, watu wanaoa wanawake hata 10, wanawake 12, kuna mila ziko hivyo. Kwa mwanamke hawezi kushindana na mwanamume. Utamfanyia, mwanzo ulianza vizuri sana mwali wangu, mwanamume utamfanyia vizuri, utampasia, utapika, utamfulia, utamlisha, utafanya kila kitu.
Ndio maana magonjwa ya UTI sugu hayaishi.
Lakini wenzetu wanisamehe kwa hilo, mimi nawasemaga wameumbwa, yani wako kama wanyama, mikia yao ya wanyama imekaa nyuma, mikia yao imekaa mbele.
Wanasema wana akili mbili, wana akili za kichwani na za huko chini.
Yani wenzetu ndio hivyo, wameumbwa na matamanio. Yani kila anachokiona anakitaka kukichukua, hata japo kisiwe chake, lakini atakitolea macho akifanya hiyo halali yake. Kwa hiyo kwa hilo, kwa wanaume nafikiri ni husudia, imehusudia kwao kwamba mwanamume kuwa na wanawake wawili, mmoja watatu wa kuwaoa, wala si ajabu kwao.
Sasa nikwambie, usijidanganye kawa mchepuko. Mwanamume ukamfanya ukasema mimi naipenda sana, mke wake hawezi. Midhari yule wa kwanza alimweka pembeni, hata wewe wa pili utawekwa pembeni.
Na hata ukikaa
Atatafuta watatu na wanne na atatafuta wengine.
ukikaa ukisema mimi ndo nyumbani, kuna watu wanaachwa, waliolewa wanaachwa, wanaondoka na watoto na mwanaume anamfuata mtu mwingine. Yaani usijidanganye kabisa eti umeolewa ukasema mimi ndo niko nyumbani.
Sana.
Unaweza ukaachwa ukapewa talaka ndugu yangu.
Mtu anasema kabisa mume wake nimemchukua anatamba, hakuyaweza.
Na huyo mwanaume anaweza kwenda kumuoa huyo wa nje. Yaani wanaume usijifanye ndo mke. Wanaume wako very unpredictable.
Nakwambiaje? Wewe unaweza ukamtoa mwenzio ndani ukaingia ndani ya nyumba ukatamba na matambo yote na matashtiti zote na wewe kutolewa vile vile.
Na wewe mwenyewe ukaja kutolewa vile vile.
Lavidavi.